Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254.
Sawa.
Na Tanasha Donna Oketch tunafahamu kwamba jana amefanya interview, na kwenye ile interview yake bwana amezungumza vitu vingi sana, baadhi tumekwisha kuwaletea, au sio?
Ya kweli vitu vingi tumewaletea na aliongea mambo mengi sana.
Mm? Mm. Ya, aliongea mambo mengi.
Mengi sana.
Kwanza tumekwisha kuwaletea kuhusiana na yeye kutosainiwa katika record label ya WCB Wasafi. Vile vile tukawaletea kuhusiana na issue nzima ya yeye kufungua record label yake mwaka 2023. Ukiachana na hivyo ni kwamba kitu kingine ambacho pia tunataka tukizungumza ambacho pia alikizungumza mwanadada huyu alipokuwa akifanya interview ni hiki hapa hivi kwamba mwanadada huyu tunafahamu kwamba sasa hivi bwana tunamuona yupo busy sana, na pia licha ya kuwa busy kuna maendeleo ambayo anayafanya na juzi juzi hapa hivi kuliweza kutokea tetesi kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch kule Kenya kanunua nyumba bonge la mjengo.
Yeah. Anafanya anaonekana kabisa. Ya, bonge la mjengo.
Ilisambaa sana hiyo story eh?
Ya kila mtu anasema vipi, kumbe mdada ana hela bana, amenunua hadi nyumba. Umeona?
Alafu nyumba yenyewe ilikuwa ni kali. By the way, mimi niliona hiyo story lakini nikajua tu haya ni maneno tu ya wambea.
Yeah.
So unajua zile ya si kila neno lazima ulichukue.
Ya kweli, tunajua na yeah.
No. Kuna maneno mengine ambayo unatazama unatafakari unasema mbona hii nyumba haifanani na kiwango cha huyu mtu ambaye anatajwa.
Anacho anayeongelewa
Ya Tanasha Donna Oketch ni kwamba ana pesa sawa, lakini imekuwa ni haraka sana kumuona anafanya mambo makubwa kama hayo.
kumuona anaweza kufanya makubwa kama yale kweli.
Unajua ile nyumba ilikuwa ni kubwa sana, nyumba fulani hivi ambayo ilikuwa ni kali sana. So ameweza kuulizwa pia bwana, kumbe licha kwamba sisi tuliupata huo umbea, lakini vile vile hata huyo mtangazaji wa huko Kenya naye pia aliweza kupata huo umbea. Ni kutokea kwenye channel moja hivi inaitwa African Celebrity, au sio?
African Celebrity. Yeah.
Ni kwamba yule jamaa alimuuliza Tanasha Donna Oketch, tunafahamu kwamba ulikuwa kwa Diamond Platnumz na ulikuwa ni binti huko pale, ulikuwa unapewa kila kitu na Diamond, unajua zile.
Yeah, kweli.
So hata watu wakikuona unaendesha mandinga hawashangai kwa sababu upo na star.
Upo kwa tajiri.
Wakikuona watu unafanya vitu vikubwa hawashangai kwa sababu upo kwa star na mpenzi wako ni star.
Kweli. Sio star tu, yani ni star ana pesa.
Ana pesa, au sio?
Yeah, okay.
So hapo umekuja Kenya, yani tangu umekuja Kenya tunakuona sasa hivi haufanyi vitu vingi vya kusema kwamba vitakuingizia pesa.
Yeah, kweli.
Unafanya mziki sawa, lakini hamna biashara zingine ambazo tunafahamu kwamba labda mwanadada Tanasha Donna Oketch ana bodaboda labda 50 hapa Kenya.
Yeah.
Tanasha Donna Oketch ana magari kama 90 anapelekaga labda mizigo huku na kule.
Yeah. Na
Labda Tanasha Donna Oketch ni mfanyabiashara wa vitu fulani.
ya, na kipindi yupo Kenya walikuwa wanamfahamu kwamba huyu hapa hata kama angefanya maendeleo wangesema huyu ni mtangazaji, unaona?
Yeah, ni mtangazaji.
Kosa baada ya kutoka Kenya akaja Tanzania kwa Diamond.
Aliacha kazi ya utangazaji.
Aliacha kazi. Maana aliporudi sasa Kenya ndo akashangaa tena maendeleo anayoyafanya.
Maendeleo anayoyafanya, je, pesa inatoka wapi?
Je, anatoka wapi?
Swali ambalo Tanasha Donna Oketch aliweza kuuliza kwamba hiyo pesa unaitoa wapi ya kununua hayo majumba? Kwanza alianza kuzungumzia issue ya yeye ya kupata pesa kabla hajazungumzia issue ya kupata nyumba. Ni kwamba alisema mishe nyingi ambazo yeye anazifanya katika uhangaikaji wake au katika kujipatia kipato cha kuhakikisha kwamba anaendesha maisha yake, kuhakikisha kwamba maisha yake yanasonga mbele, ni issue za endorsement.
Yeah. Yeah, kweli.
Unajua huu kupromote matangazo ya watu tofauti tofauti na nini, unakuta watu wanapata pesa sana.
Matangazo anapata pesa nyingi sana.
Na moja kati ya kitu ambacho nishagawahi kufuatilia siku moja, nilifuatilia kwamba hivi matangazo ambayo Diamond anakuwa anatangaza, si ndivyo?
Kwa mfano kama Pepsi hivi.
Kama vile Pepsi, sijui Palmech, hiyo Kora Kara ile, au sio?
Yeah. Palmech, kuna Coca-Cola ile.
Na vitu tofauti tofauti, anakuwa anapata shingapi?
Yeah.
Unaona? Kwa tathmini haraka haraka wakasema kwamba sasa sijui ilikuwa ni ukweli, sijui ilikuwa ni uongo, lakini walitaja kiasi kikubwa sana pale cha pesa.
Ya pesa.
Sitaki nikianike kwa sababu hakina uhakika sana, lakini ni kiasi kikubwa sana cha pesa.
Yeah.
So nikaamini kwamba kumbe katika endorsement kidogo kuna pesa nyingi sana.
Kuna pesa sana.
Moja kati ya watu ambao walishawahi kuweka pesa zao hadharani ni mwanadada Hamisa Mobetto.
Yeah.
Mwanadada Hamisa Mobetto, yeye mama yake ndo aliyezungumza kwamba anakuwa anaingiza milioni 30 kwenye kila tangazo ambalo anifanya ndani ya mwaka mmoja, milioni 30.
Kila tangazo unaolifanya. 30.
Milioni 30 aisee, si kitu cha kitoto, pesa nyingi sana.
Ni pesa nyingi sana. Na always
Sasa jiulize kama Hamisa Mobetto anapata milioni 30, vipi kuhusiana na Mondi?
ya unajua hata Tanasha kaliongelea, alafu alisema inategemeana na kazi unaoifanya ni kampuni gani, alafu na wewe una jina gani. Unakosa. Kwa hiyo tunaweza kumchukulia Zuchu ni ambassador wa Pepsi na Diamond ni ambassador wa Pepsi.
Yeah.
Kwa hiyo anaolipwa Diamond ni kubwa sana kuliko Zuchu kwa sababu yeye huyu hapa ni yani brand yake ni kubwa sana kulinganisha na nani?
Yeah, of course. Ya Zuchu.
Na Zu. Umeona? Kwa Tanasha mwenyewe amesema kwamba hivi unalipwa kulingana na jina ulilonalo ya.
Jina lako. Sawa.
Kwa hiyo jina likiwa kubwa unalipwa hela kubwa. Ya, ndio hivyo.
So licha hivyo kwamba hiyo pia ni moja kati ya kitu ambacho Tanasha Donna Oketch anapatapo pesa, kwa sababu ni yeye ni balozi wa Infinix, ni balozi pia wa makampuni tofauti tofauti, sijui kuna Ziki Media na nyingine nyingi.
Na kuna Zik Media. Yeah.
Na ukiachana na hivyo, akaongelea pia issue ya kununua sasa nyumba.
Yeah.
Akasema kiukweli ni kwamba ile nyumba hajanunua.
Yeah.
Ile nyumba hajanunua, hapana.
Hajanunua.
Bali ile nyumba ni kwamba kuna kampuni pia ambayo ni kama vile anaitangazia biashara, yeye anakuwa ana act kama ananunua nyumba, au sio?
Yeah, kweli. Ananunua nyumba.
Lakini mwisho wa siku anasema kwamba inshallah Mungu akimsaidia ni atakuja anunue nyumba, lakini ile ni biashara, ni biashara ambayo anaifanya kwa mfumo huo.
Yeah. Na biashara na sasa hivi inaisha mwakani mkataba wake na wale washikaji wa 2021.
Mwakani eh? Okay.
Kwa maana yake mwakani ndio mkataba unaisha kufanya ile insurance.
Yeah.
Kwa hiyo sio kwamba ana nyumba, lakini anasema na yupo kwenye mpango wa kufanyaje, wa kununua nyumba, lakini biashara, yani ile issue ya biashara zaidi.
Wa kununua nyumba, lakini ile ni biashara, ni biashara, ni pesa zaidi ndio iko pale.
Unaweza kumuona labda yupo kwenye hoteli kubwa, ananunua, anafanya, lakini sio yeye, ni issue ya kibiashara inaendelea.
Sio yeye, ni issue ya kibiashara inaendelea pale.
Kwa hiyo kitu kikubwa kinachomweka mjini Tanasha, yani matangazo anaopewa hayo, endorsement, vitu tofauti tofauti, mapromotion na mambo mengine sasa yani, lakini sio kwamba yeah.
Endorsement. Yeah, mambo mengine labda muziki, tunaona kazi zake zinavyopendwa Na anaposti YouTube kama sasa hivi na 1 million, kwa hiyo ni pesa ndefu ambayo imeingia pale.
Ya kweli. Milioni moja kama point tano hivi inaelekea 6. Kwa maana yake ni ngoma ambayo inafanya vizuri, kwa anazidi kupata pesa na anazidi kukua, anazidi kukua.
Kweli. Kweli.
Yeah.
Anazidi kukua sana mwanadada Tanasha Donna Oketch. Bwana, ndo hivyo, kuna watu ambao walikuwa wanajiuliza kwamba Tanasha Donna Oketch mbona anaenda kwa kasi sana?
Kweli.
Mbona anaenda kwa kasi sana? Why? Anapata wapi hizi pesa hizi unajua?
Yeah. Lazima ujiulize, unajua, unaanza kujiuliza kwa alitoka na hela nyingi sana, labda alipewa hela au alipewa hela na mume wake, bana, hii hapa hela, nenda kafanyie biashara na mtoto mlee.
Inawezekana hata alimuibia Diamond.
Kumbe hamna. Kwa hiyo yeye mwenyewe amesema hakuna hela yote ambayo hakuna kazi nyingine tofauti anayofuata tofauti na hizo.
Na wala nyumba hajanunua.
Na wala nyumba hajanunua.
Tanasha anaishi kwao.
Anaishi kwao.
Tanasha yuko kwao na kwao bwana wako vizuri.
Of course.
Unaona hata mwenyewe anasemaga kwamba yani wazazi wangu wameishi sana huko Mambele.
Unajua bana, yani familia tuko na ile uwezo wa kwenda kuishi Belgium, wapi England, mnaishi kule miaka kadhaa.
Yeah. UK yuko.
Unaona maanake yani kidogo mwe financial mko vizuri. Sio labda leo hii mimi niamke nikaishi Uingereza, siwezi.
Utakufa njaa kule.
Nakufa nje, naweza kaenda kwa mfagia barabara afu ndo nikaanza kupigwa risasi na maskari kule kwamba hapa this nigga and I'm not blessing can happen tena kwa watu kama vile sisi weusi.
Kweli.
So unajua, yeah.
Kweli.
Kwa bana ndo hivyo. Tanasha ameongea ukweli wake wote, hana nyumba, hajanunua nyumba, ila anayofanya promotion ni mwisho mkataba na mkataba wake unaisha mwakani.
Yeah. Yeah. Kweli. Kweli. Kweli.
Kwa yeye naye inshallah Mungu akijalia atanunua nyumba yake, yupo kwenye mpango.
Atanunua nyumba yake, yuko kwenye huo mpango.
Ya
Hamna mtu ambaye anapenda kukaa kwao jamani.
ndio maana naye mwenyewe anakuambia hivi ana mipango mingi sana. Yaani ana mipango endapo Mungu akisaidia zikawa anazikamilisha mapema, ndio maana hata ile label anaweza kaifungua soon, unaona?
Kweli, kweli, kweli.
Kwa Wakenya mjiandae sana na mpokee na kumsupport Tanasha, na sisi pia tutamsupport.
Kweli.
Mimi wimbo wake bana nimeshanga, useme japokuwa hata ukiangalia mara nyingi nyingi sana haileti faida. Nimeshaangalia sana wimbo wake wa mpaka sasa naweza nikawimba. Kwa maana yake namsupport kwa Wakenya, wa Tanzania pia wamsupport.
Uko vizuri, unamsupport?
Huyu ni ndugu yetu, ni dada yetu, shemeji yetu, hivyo vyote hadi shangazi.
Shemeji yetu, wifi yetu.
Kwa bana lazima tumsupport. Na ana akili sana kama Tiffah.
Kweli. Yeah.
Yuko vizuri sana.
Eti ana akili kama Tiffah.
Yeah, mamake anampenda sana Tiffah. Tiffah anakuambia ana akili sana kuliko vitoto vyetu.
Yeah. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.